Hawezi kunyanyasa bibi yake ambaye wanakaa naye kwa nyumba, kwa sababu ni mke wake.
Ndio hivyo. Ehe.
Atamnyanyasa kivipi sasa?
Wengi wananyanyasa wanawake bana.
Hapana, nyinyi ndio sasa mnatunyanyasa sana.
Kabisa.
Ndio hiyo sasa, mwambie pale.
Baba, saa zingine nikufulie nguo ile ya
Ndio hivyo.
kwa sababu wewe uko nazo, ukitoka mahali unatoka una kiburi, kilele, nini.
Aha. Kwanza mimi nikupikie pale.
Mmeenda mbali.
Sasa hiyo ndio shida ya wanawake wakiwa na pesa.
Mmeenda mbali.
Aha.
Hapana, hiyo nakwambia ni kweli kabisa.
Ehe, mwanaume akuwe na pesa ampe mwana bibie, sio?
Kwa hiyo James, nikuulize.
Mwanamke awe na pesa,
Yes.
Aha.
apewe familia yake. Mwanamke ni familia yake, mtoto wake, amtunze.
Ndio hiyo. Ehe. Ehe.
Na mama hata akiwa nazo haya awe mtulivu kidogo, sio sasa kuonyesha kwamba yeye ndio kila kitu, saa 7 ya usiku ndio anaingia kwa nyumba.
Ehe. Mhm.
Yes, hapo nimekubaliana na wewe. Yes.
Mhm. Umesikia Nyangaresi pale?
Hata amecheka.
Ah, unajua Nyangaresi amezungumza njia mzuri sana.
Ah. Yes.
Na haya maneno yote ningependa kuyaelekeza kwake Hope pale.
Sisi hatujakataa.
Lazima tuelekeze kwake Hope.
Hatujakataa kusubmit.
Mimi mnitoe hapo.
Oh, wanawake hatujakataa kusubmit.
Ah.
Na hatujakataa kurespect our husband.
Ehe.
Na hatuwezi wadharau kama you are also treating us well.
Yeah.
Rudia hapo Kerry.
Unajua kwenye marriage hatuwezi wadharau kwamba kama mwanamume wako anakutreat vizuri.
Rudia. Ehe. Thank you.
That can never happen.
Let's go on.
Yes.
Yeah.
Aha.
Kitu ambacho tunakataa ni ile kunyanyasa mwanamke pale nyumbani.
Aha.
Ehe.
Uh-huh.
I went to school, I have my documents.
Mhm. Mhm.
Nafika pale kwenye chai amenioa, unanikataza nisitafute kazi yangu.
Mhm. Hapo ni makosa.
How?
Hiyo nani makosa pia mimi nimesonga nyuma kidogo.
Aha.
Hapo sipo.
Ehe.
Nafungua biashara pale, nimeanza kuuza vitu zangu pale, umeanza kelele pale, naongelesha wanaume.
Mhm. Ah, ah.
Aha. Naanza mambo yako pale kwenda kwenye mishemishe zangu pale nitafute pesa, nikija saa 1 ati nimechelewa.
Lakini pia lazima uweze kuwa unatumia njia zinazofaa, manake kuna njia mbadala ambazo pia zinatumika kutafuta pesa ambazo kama Nyangaresi alivyozungumza pale awali, alisema kwamba mwanamke anaweza kuwa na njia mingi sana za kutafuta pesa pale.
Aha. Let me tell you one thing about women, Nyachae, that men don't know.
Mhm. Mhm.
I wish mnanisikiza saizi popote pale mlipo.
Ndio hivyo.
Give a woman a freedom.
Mhm.
Hata why mess.
Ah.
Imagine.
Thank you.
Just give a woman a freedom to chase her dreams.
Aha. Mhm.
Hata why mess.
Hapo
Lakini ni wanaume ndio mnatuingiza kwa hizi vitu.
hapo kweli hata niwaambie ukweli.
Ah, nimetoka tu kutafuta pesa tu kihalali kimaisha yangu tu. Wewe umeanza kunishuku.
Mhm.
What do you expect?
Ah, najua.
What do you expect?
Najua mambo.
Umeanza kunishuku wewe, mi sijafanya chochote.
Mhm.
Ehe.
I'm very innocent.
Mhm.
I'm very clean. Mi nimetoka, imagine, eti uliongea sijui na nani, ulionekana na nani, ulikuwa wapi?
Ameshaanza kukuwekelea vitu ambazo za uongo.
What are those?
Najua, tunajua.
Kumbuka, by the time you are getting married to this woman, she's an adult like you.
Mhm.
Ako na meno ngapi? 32.
32.
Mhm.
Na 5 common senses.
Tumsikiza msikizaji wetu Rongo University Radio.
But some may not be working.
Hello.
Hiyo mjadala inaelekea vizuri sana, ni Nyangaresi tena.
Aha, tuendelee. Tuendelee Nyangaresi, kanyaga.
Unajua, na sisi wanaume
Aha.
Yes.
tujifunze kitu kimoja.
Ehe.
Yes.
Kipi hicho?
Mwanamke akiwa kwa biashara,
Ehe.
Mhm.
huyu ni mwanamke wa watu wote,
Ndio hivyo.
Amina, say that again.
hata kama kwa sababu kama wewe hutaki mwanamke aongee na watu customer zake kama ni wanaume,
Surely.
Mhm.
sasa utakuta wanawake uweke laini ndio wafanye hiyo biashara kwa hiyo duka yako ama kwa biashara ya sokoni,
Mhm.
Waambie.
kwa sababu wewe kama uko biashara ya mboga, kuuza mboga pale,
Mhm.
Yes.
wewe ni mtu uko na wanawake,
Aha.
Yes.
uko na wanaume.
Uh-huh.
Lazima mwanaume atasimama kwanza kuongea na wewe ili aone matamshi yako kama ni mabaya.
Yes.
Unajua, na biashara inataka mtu mwenye mdomo.
Ndio hivyo.
Yes.
Sasa kwa hivyo na sisi tujifunze sehemu moja kwamba mwanamke akiwa ni wa biashara, huyu ni mwanamke wa wanaume na wanawake.
Mhm.
Na wanawake.
Eh,
Yeah, na ndio ile biashara iweze kugrow, lazima tu awasiliane na hawa watu.
lazima awasiliane na hao watu kwa sababu yeye hao watu wote ni watu.
Mhm.
Ndio wateja wake pale ambao wanaleta hizo pesa. Yes.
Sasa eti ule mwanaume ulikuwa naye pale Nyangaresi, mumeongea na muda mrefu, kwani mlikuwa mnaongea nini?
Ehe. Imagine.
Na sasa huyu mwanaume saa zingine alikuwa anamwambia, "Oh, sina pesa leo, nataka saa zingine uniandike hapo mwisho wa mwezi niwe nikikulipa."
Ndio hivyo.
Unajua hiyo sasa ni maongezi na yale customer wengine wamekuja, lazima mtulie kidogo. Wale customer asabu, wale customer wakimaliza ndio tena warudi tena waende kuendelea na hiyo mambo yao kuongea.
Kabisa pale.
Sasa sisi kuangalia, kwa sababu tuko na tamaa, tunasema huyu naye saa zingine alikuwa mambo mengine pale.
Yes.
Hiyo tu.
Okay, asante sana.
Shukran.
Hii mjadala haishi leo. Hii mjadala tunaikuja anayo fresh on Wednesday. Hiyo siku ya kuongea sasa na mwanamke. Leo tumegusia gusia tu, relax.
Ngoja. Leo mnaona, unajua mimi leo sijazungumza sana.
Relax,
Leo nimeacha wasikilizaji wazungumze kwa niaba yangu. Mimi leo sizungumzi. Mimi leo ni kurusha, wao wanaongea.
Nakwambia on Wednesday itakuwa fire si fire.
Nakwambia mimi Ndio hivyo.
Hapa tu kwenye IU kazini. Itakuwa fire si fire.
Inakuwa hivyo, unajua kila siku.
Hii mjadala tutaiendeleza on Wednesday. And we will dig deep, deep, deep into it.
And I will come with more questions.
Hadi tuelewane na wanaume. Tuambie mnataka nini na mnataka tuishi vipi.
Na kwa nini hawapendi mwanamke ambaye ana succeed?
Ndio hivyo.
Watatuambia.
Kila mtu anataka mtu ana succeed pale.
Uongo, uongo.
Uongo.
Kila mtu anataka.
Mmesema vizuri, akisucceed akipata pesa atakudharau.
Kuna kitu kibaya, kuna kitu kibaya Nyachae kama your husband kuwa jealous kwa mafanikio yako.
That's so bad.
It's draining women outside here.
Ndio hivyo.
It's draining.
Hapo
Yote 9, 10, Wednesday.
Ndio hivyo.
Kumbuka pale imetimia saa 6 saa za Afrika Mashariki, dakika imepita pale 13. Huyo nani kwenye line jamani? Rongo University Radio, hello.
Kabisa, karibu ndani.
Yes, mdogo.
Wacha niwaeleze dadangu.
Tueleze.
Mimi mwenyewe hiyo kitu kimenifanyia.
Aha, ndio hivyo.
Najua nikaenda nikaoa mwanamke. Wakati hiyo tulikuwa wazuri sana. Na mimi mwenyewe nilikuwa kazini. Lakini niliponyanyua huyo mwanamke akatajirika. Najua tukazaa na yeye watoto wawili. Lakini pale na dada yangu nimwambia ni nini kilikuwa. Unajua mwanamke alianza kunifanyia vitendo, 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 vitendo kwa sababu aliona kazi yangu imekatika. Maana ilipokatika hivi, akaniambia rudi nyumbani. Sasa nikienda kumwelezea mwanamke, mwanamke ananiambia kuwa chini yangu. Najua nikakuta sasa ameanza kunipatia vyombo nini. Sasa nilikuwa mimi nitawaahidi kimoja tu.
Aha.
Mwanamke wacha apate pesa ndogo na mwanaume apate pesa mingi, ndio uhusiano itakuwa ndani.
Hey.
Sema kwamba mwanamke akuwa na pesa, dadangu, wacha niwaambie, atakuja nyumbani vile nilikuja nyumbani, hiyo mwanamke akaolewa na mwanamke mwingine.
Tena.
Pole baba.
Ah, pole sana.
Kwa hivyo sasa kenye ambayo nitaahidi ni hiyo ndio shauri nataka kuwaambia. Ili afadhali tulingane basi kuliko kuwa mwanamke akuwa na pesa. Kwa hivyo hayo ndio naweza kushauri kwa redio hiyo ya Rongo University.
Kabisa kabisa. Pole. Umesikia hapo?
Mambo ni mengi nakwambia.
Umesikia hiyo?
Mjadala ni mrefu.
Mambo ni mengi, mjadala ni mrefu.
Na huko nje wanawake wanafunzana adabu.
Lakini umeona? Umeona mbona wanaume wanazungumza? Umeona?
Na wamefunzwa adabu.
Yaani baadhi yao, umesikia mmoja yeye ni kielelezo kamili pale.
Yeah, amesimulia historia yake kabisa,
Anakwambia yeye alikuwa na mtaji pale kidogo tu, akamuinua bibi kidogo pale, bibi akaona kwamba amemea mabawa kidogo kidogo hivi, si unapeperuka. Ndio hivyo, na akamwacha.
Aya, na mimi kabla tuende Keri. Sasa huyo ako na hiyo experience. Na mimi nimeona how women wenye ana pesa vile anavyofanyiwa.
Imagine.
Ndio maana Bwana Nyachae, mimi I've seen it.
Lakini kumbuka huyu yeye amemuinua yeye mwenyewe. Ni mtu amemuinua, ni kama nimekuchukua pale, hauna kakitu pale, tukakuwa na wewe, then nikakuinua nikakuweka kama biashara yake pale, biashara yako ikanoga, biashara ikashika. Sasa nini? Ukasahau mtaala uliopitwa. Sasa umefanyaje? Umenidump pale.
Sasa unaona lazima itakuuma, itakudrain pale.
Hiyo nayo ni ukweli. Ndio maana nakwambia hapa kila mtu ako na ile vile ambavyo ameona. Mimi nimeona mtu ambaye ako na pesa kidogo na bado the bwana anataka we hata hiyo kazi ingia kwa nyumba nikulishe, na hata akiambiwa arudi kwa nyumba hawezi atatoa pesa. At long as ni huyu ajue venye atafanya nini. Ndio maana mimi nimeona si mmoja, si wawili, si watatu, Nimeona wengi.
Ni wanne.
Yeah, ni wengi, si wengi sana, but nimeona vile ambavyo mtu anafanyiwa kama ana pesa, mwanamke kama ana pesa, vile ambavyo anafanyiwa.
Na mwanaume akuwe na pesa zake pale.
Na mwanaume ako na pesa, lakini ukiona vile bibi anaishi unashangaa vipi, Ehe, ndio maana mimi nasema vile ambavyo nimeona.
What is happening?
Sitasema kitu yenye sijaona, yenye sina ushuhuda, lakini what I have as a woman of money.
Kabla tupelekwe mapumzikoni kidogo pale, yani ningependa hii Wednesday ndani ya kipindi Are You Kazini.
Itakuwa fire.
Umesema akona evidence, si mmoja, si wawili, si watatu, Wanne na.
Itakuwa moto. Wanne na. Yes.
Sasa Thursday ikifika pale, yani Wednesday ikifika pale, WCW waje ndani wao wenyewe wawe example pale.
Wednesday.
Yani msikilizaji atakuwa anatuambia Simu ipo pale.
Kama hawezi fika.
Tutawapigia na simu.
Simu ipo.
Sawa.
Wasimulie.
Sawa, lazima tuwapigia simu niwaambie, hebu eleza kama wewe vile ambavyo una pesa umeteseka.
Yani, Siwezi kufurahia kuandikia mate wakati wino upo. Tuende nalo kwanza.
Kabisa.
Tuende mapumzikoni kidogo, tukirejea tuna mengi zaidi. Ila hiyo mjadala wait on Wednesday.